Yako mengi sana, miongoni mwayo ni sisi wanamichezo kuweza kukutana katika sehemu hii kwa ajili ya kuweza kujuzana, lakini pia kupeana uchambuzi wa yale ya kimichezo ambayo yanakuwa yamejiri ama yanatazamiwa kuweza kujiri katika maeneo mbalimbali ama viwanja mbalimbali hapa Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Sehemu sahihi kwa ajili ya hayo ni katika kipindi cha Viwanjani siku na wasaa kama huu wa hii leo. Mimi ni Ramadhan Ngoda, nikukaribishe sana vijana wangu Athmani Bemilengo pamoja na Michael Johnson Nguli wapo hapa. Michael, siku zako zilikuwaje?
Zilikuwa ziko vizuri.
Yeah, wiki nzima ilikuwa safi.
Wiki nzima ilikuwa safi.
Yeah.
Nashukuru Mungu. Yeah.
Bemilengo, uko sawa?
Ilikuwa vizuri pia. Niko sawa sawa.
Watu wanatamani sana siku moja waweze kukuona bila hiyo miwani. Sijui kama yani ni inawezekana siku moja kuja kuonekana ukiwa hujaweka hicho kitu kabisa.
Inawezekana. Lakini bahati mbaya inaweza ikatokea nisiwaone.
Usiwaone wewe, lakini wao kuona. Karibu sana mtazamaji wa Azam Sports 2 katika kipindi cha Viwanjani. Leo hii tuna mengi sana ya kuweza kukujuza na kuweza kujadili hapa, lakini pia miongoni mwayo ni ligi ya mabingwa barani Afrika, na tunaiangalia hasa Simba Sports Club ambao watakuwa ugenini dhidi ya Nkana FC ya kule nchini Zambia. Lakini mchezo mwingine wa kimataifa ni mchezo ambao unahusisha Mtibwa Sugar ambao wanacheza kombe la shirikisho ambapo wanakwenda kule nchini Uganda kucheza dhidi ya KCCA katika mchezo wa kuweza kutafuta hatua ya makundi ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ukiachana na hilo, draw inayohusisha timu za ligi kuu kwenye Azam Sports Federation Cup imekwisha pangwa. Utakwenda kujua ni nani akikutana na huyu, kipi kinakwenda kutokea. Uchambuzi tutakwenda kupata hapa kuhusiana na draw hiyo, lakini pia tutakwenda kuvuma kimataifa kwenda kuangalia ligi kuu ya mpira wa kikapu kule nchini Marekani maarufu kama NBA. Kitu gani ambacho kimeweza kujiri kwa michezo ya Disemba 13 na Disemba 14? Mahala sahihi kwa kuweza kujua na kuweza kupata uchambuzi ni hapa. Karibu sana. Michael na Athmani, tuanzie katika michuano ya kimataifa na kuweza kuziangalia timu mbili ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa kutoka Tanzania kwa maana ya Simba Sports Club na Mtibwa Sugar. Simba wanakwenda kuanza dhidi ya Nkana Red Devils ya Zambia. Kwa kuangalia Simba katika hatua ya awali, ushindi wa jumla wa mabao 8-1 unaweza ukawapa morali kiasi gani kuelekea katika mchezo huu dhidi ya Nkana Red Devils?
Na unawapa morali kubwa, morali ya aina yake, kwa sababu unajua unapofanya vizuri kwenye mechi ambayo imepita, unajiandaa ukiamini kwamba kwenye mechi inayofuata pia uko katika wakati mzuri wa kufanya vizuri, hasa au ukizingatia hayo magoli waliyopata kwa kucheza na timu ya aina gani. Kwa Simba kidogo ilikuwa ni tofauti na Mtibwa. Mtibwa ilicheza na timu ambayo unaweza ukasema hata haikuwa na ushindani mkubwa kivile, lakini kwa Mbabane huwezi ukawabeza sana, na unatakiwa kuwapa credit Simba kwa hao magoli ambayo walikwenda kwa nayo, kwa sababu msimu uliopita Mbabane walikuwa na kiwango bora sana kwenye haya mashindano ya CAF. Kwa hiyo moja kwa moja Simba kwa ushindi waliokuwa nao kwenye mechi za awali wa magoli 8, isivyo tunakwenda kuwafanya waamini kwamba wao wana timu ambayo iko more capable, ina uwezo mkubwa kwenye maeneo yote, hasa kwenye maeneo ya ulinzi, eneo la katikati, idara ya kiungo, lakini pia kwenye idara ya ushambuliaji, kwamba huko wanakokwenda mbeleni wana kila sababu ya kwenda kufanya vizuri, kuamini kwamba chochote kinawezekana. Ukizingatia kwamba Nkana ni timu ambayo naweza nikasema inaweza kuwa daraja moja na Simba, ni sio timu ya kubeza. Japo alikutana na Mbabane ikaonekana pia ilikuwa strong, wakafanya vizuri. Kwa nafikiri hata kwa Nkana yapo haya ambayo anazungumzwa kwamba nao pia ni timu ngumu, timu ambayo inafanya vizuri. Ukiangalia kwenye ligi ya Zambia wamefanya vizuri kwa huu msimu ambao umemalizika wakiwa hawajaanza msimu mwingine, lakini kwenye raundi ya awali pia anaitwa UD Songo ambayo ni timu pia ambayo ilikuwa inaonekana kuwa strong msimu uliopita. Kwa Simba hicho walichokifanya dhidi ya Mbabane kwenye mchezo wa kwanza, kwa haya ambayo anazungumzwa kuhusu Nkana, waona kabisa ni kitu ambacho kijazungumzwa tangu mwanzo, lakini kikubwa ambacho anatakiwa kuzingatia ni kuwa na maandalizi bora, kuwa na attitude nzuri kuelekea kwenye huo mchezo, wakiwa wanaamini kabisa wana kila sababu ya kwenda kufanya vizuri, hasa wakiwa na faida ya kuanzia ugenini, kwa sababu tunajua kwenye hili soka la Afrika matokeo ya uwanja wa nyumbani na ugeni huwa yana athari kubwa sana. Nafikiri hicho ni kitu ambacho kiko wazi kwa mtu ambaye anafuatilia. Kwa hiyo kwa Simba kuanzia away, wao watakuwa wanajua namna gani ambavyo wanatakiwa kwenda kutumia uwanja wa ugenini, lakini pia kuja kutumia uwanja wa nyumbani kuhakikisha kwamba wanakuwa na wakati mzuri kwa wanasogea katika hatua inayofuata ambayo nafikiri inaweza ikawa ni nzuri zaidi kwa upande wao, kwa sababu itakuwa ni hatua ya makundi.
Okay, Michael, Simba mchezo wa kwanza kwa maana ya mchezo wa kwanza wa hatua ya awali dhidi ya Mbabane Swallows uwanja wa Taifa uliweza kushinda mabao 4-1 na wakaruhusu goli katika mchezo wa kwanza uwanja nyumbani, na walipokwenda away Kinyume na matarajio ya wengi, wakaenda kushinda ushindi wa mabao 4-0 with a clean sheet. Hii inatoa taswira gani kwa safu ya ushambuliaji ya Simba na safu yao ya ulinzi? Kuna haja sasa ya kuweza kutegemea zaidi safu yao ya ushambuliaji ambayo inaonekana sasa ni moto wa kuotea mbali katika michezo hii miwili ya kimataifa ambayo wakishacheza?
Ukiangalia Mbabane pia walikuwa kiukweli hawakuwa bora kihivyo. Labda pengine unaweza kusema Simba ndo walikuwa bora zaidi kwa sababu ya aina ya kikosi msimu huu ambacho wanacho, kwa sababu wamekuwa na kikosi bora sana, wamekuwa na kikosi kimekuwa kina wigo mpana wa wachezaji, kwa maana mwalimu anakuwa na machaguo zaidi ya mawili au matatu katika nafasi moja. Lakini ukiangalia pia hata performance yao uwanja wa Taifa ilikuwa nzuri sana. Ushindi wa goli 4-1 ulikuwa ni ushindi ambao watu wengi hawakutarajia, kutokana na kwamba watu wengi walikuwa wanafikiria kwamba Mbabane pengine wangeweza kutoa ushindani wa hali ya juu. Lakini angalia pia hata katika mchezo wa pili uliochezwa kule Eswatini. Unaweza kuona kabisa kwamba ni mchezo ambao watu wengi walikuwa wanafikiri labda pengine Mbabane wangeweza kupambana kuweza kuangalau wangeweza kupita, Simba wangeweza kupita kwa maana ya idadi kubwa ya goli, lakini Mbabane alikuwa anafikiriwa kwamba pengine angeweza kujitutumua na kuweza kushinda ule mchezo. Lakini cha ajabu ni kwamba wakaenda pia wakaruhusu goli 4. Unaweza ukaona mechi 2 goli 8. Washambuliaji wanapofunga ile hali ya kujiamini inaongezeka. Haijalishi unacheza dhidi ya nani, lakini kitendo cha wewe kufunga ile hali ya kujiamini kwenye mchezo inazidi kuongezeka. Lakini pia unaanza kuangalia pia hata Nkana ambao kwenye ligi wamemaliza nafasi ya pili, lakini pia tofauti kama ya pointi 4 hivi dhidi ya wako nyuma ya Zesco. Lakini hawa Nkana pia hata kwenye ligi yao ukiwaangalia ni timu ambayo iliongoza kwa ufungaji, wamefunga goli 66. Kwa hiyo unaonekana kabisa zaidi ya goli 53 ambazo Zesco amefunga. Kwa hiyo wanaonekana kabisa kwamba kufunga wanaweza, isipokuwa kuna hesabu tu ndogo ambazo walipata sare mbili ambazo ndio zilikuja zikawaharibia. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni ngumu kwa timu zote mbili. Kwa Simba ni ngumu, ingawa Simba ana uwezo pia wa kuweza kutengeneza mazingira ya kule kuondoka na ushindi ama kupata sare, kwa sababu unapocheza ugenini unatakiwa kama usiposhinda usifungwe. Sasa usifungwe kivipi? Lazima pia wahakikishe wanapambana kuweza kupata angalau sare, ingawa ushindi ndo wanasema ile wanasema lengo la kwanza ni kushinda, lakini kama usiposhinda unatakiwa pia uweke sare. Lakini Nkana ambao pia wameshinda dhidi ya UD Songo mechi zote mbili, wao wameshinda kama Simba kwa maana ya kushinda 2-1 kule Angola, lakini pia wamekuja nyumbani wameshinda 1-0. Kwa hiyo hii pia nao pia wanajua wanaenda kukutana na timu ya aina gani, ingawa ukiturudi 2002 waliwahi kuja hapa. Mechi ya kwanza kule Simba alipoteza 4-0. Mechi ya pili hapa Simba akashinda 3-0. Kikosi ambacho kwa kina Sulemani Matola, pia alikuwa Amri Saidi ambaye ni kocha ambao.
Ya kuchambaa.
Kwa hiyo unaona pia inaonekana kabisa kwamba kuna tabia hizi timu kama vile kila mtu anatumia nyumbani kwake. Kwa hiyo ni juu ya Simba sasa kuangalia, je, anaweza akaruhusu goli kama alivyoruhusu 2002 au kipindi hichi pengine, lakini kwa kipindi hichi kinaonekana kabisa kwamba ana kikosi bora ambacho anaweza akapambana angalau kupata sare kama sio kushinda mchezo.
Ni mchezo kati ya Nkana FC dhidi ya Simba Sports Club ambao unakwenda kuchezwa Desemba 15 kule nchini Zambia. Lakini kama kuna kitu ambacho hakiepukiki kukizungumza basi ni kiwango cha Clatous Chota Chama, kiungo wa kimataifa wa Zambia ambaye anakanyaga katika ardhi ya nyumbani lakini akiwa na timu kutoka nje ya Zambia kwa maana ya Simba Sports Club. Athmani, tunaweza tukasema kwamba kwa kiasi gani Chama anaweza kuwa silaha ya kuweza kuiangamiza Nkana, yani silaha ya kuweza kuiangamiza timu kutoka nchini kwake. Ukumbuke pia Nkana wana Hassan Kesi Ramadhani ambaye pia ni Mtanzania ambaye anachezea Nkana FC. Hii inaweza kuwa na nafasi gani katika mchezo huu mkubwa kabisa?
Wanasema ufanisi wa gari lolote ambayo inakwenda kwenye safari yote huwa wanategemea zaidi injini yake, na kila timu ambayo inaonekana kufanya vizuri lazima iwe na mtu ambaye anakuwa ni jicho la kutengeneza hayo mashambulizi ya timu kwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo kwa Simba nafikiri mwalimu Patrick Aussems kuna kitu ambacho alikuwa anakitafuta tangu msimu unaanza. Ukifuatilia mechi zao, alianza kwa kumtumia Hassan Dilunga kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa kama utakumbuka, lakini baadaye akawa anamtumia pia Shiza Ramadhan Kichuya, akawa hajapata bado rhythm ambayo alikuwa anahitaji hasa kwa idara ya kiungo. Utakumbuka kuna mechi za ligi ambazo alijaribu kuwatumia washambuliaji wote watatu kwa kombe kwenye kikosi kimoja, Meddie Kagere, John Bocco pamoja na Manuel Okwi, akaonekana kuwa criticized kwamba hawa watu hawawezi kucheza pamoja, lakini ukiangalia in real sense ni kwamba hakuwa amepata namna bora ya kuwatumia hawa watu watatu, hasa kwa kuwa na mtu ambaye anaweza akaa nyuma yao akawachezesha hawa watu watatu. Lakini kwa muda ulivyozidi kwenda akaenda sasa kuipata ile rhythm ya kikosi chake ambacho alikuwa anakihitaji, kwa sababu utakumbuka Simba walikuwa wanafanya mabadiliko kutoka kwenye benchi la ufundi lilikuwa limepita la Pierre Chante na Masud Juma Kuja kwa Patrick Aussems, lakini muda umekwenda, amepata kile ambacho alikuwa anakihitaji. Jonas Mkude, James Kotei na Clatous Chama juu yao, alafu watu watatu wanakaa mbele kama kawaida, alafu unaona kabisa wanakuwa na ufanisi mzuri. Ukiangalia ni timu ambayo inaonekana mwalimu amestruggle kuitengeneza na kupata kile ambacho alikuwa anakihitaji. Ukiangalia James Kotei na Jonas Mkude ni watu ambao hawa wanaweza kuwa na instincts zinazofanana katika kuzuia, lakini Mkude akawa na uwezo mkubwa wa kuanzisha mashambulizi, kupeleka mpira kwa Chama, kwamba tumeshazuia, tumesha occupy mpira kutoka kwa opponents, then tunakupa wewe ambaye ni engineer yetu kwenye timu, jua ni kitu gani cha kufanya timu iweze kucheza. Na ukiangalia kwa namna ambavyo Chama anaupokea mpira, positioning yake kwa namna ambavyo ilivyo, anaweza akapose na mpira hata kwa dakika moja, sekunde kadhaa, ili watu ambao wako mbele yake, Meddie Kagere, John Raphael Bocco na Manuel Okwi wafanye movements ambazo zinaweza zikaonekana kuwa sahihi, lakini zikawa threat kwa opponent, wakakaa kwenye nafasi then wakatengeneza mashambulizi kwenda kufunga. Lakini ukiacha hilo ambalo anaweza akawa nalo kwa maana ya kuongeza ubunifu kwenye idara ya kiungo, ni aina ya viungo ambao wanaweza wakawa na faida nyingine ya ziada ambayo sio likely kuipata kutoka kwake, sio lazima, lakini kama inakuwepo basi ni kitu kingine cha nyongeza ambacho mwalimu anaweza akawa anakihitaji, kwa maana ya kusogea juu kwenye 18 na kuweza kufunga. Tumeona kwenye mechi hizi mbili walizocheza dhidi ya Mbabane mara tatu amekwenda amefunga.
Goli 3 wamefunga.
Kwa hiyo ukiangalia ametengeneza magoli nafikiri zaidi ya matatu katika hayo magoli yao naona ambao amefunga, lakini ile kutengeneza nafasi kuelekea kwenye hayo magoli is obvious ni zaidi ya nusu ya hayo magoli ambayo mipira inaanzia kwake, mashambulizi yanaanzia kwake, anatengeneza nafasi kwenda kufunga hayo magoli.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia ni kiungo ambaye huwezi ukaacha kumzungumza. Ukizungumza ufanisi wa Simba, is obvious lazima uanze kuzungumza, kwa sababu baada ya watu takriban sita, mabeki wanne, viungo wawili James Kotei na Jonas Mkude kufanya kazi yao, wanakuja kumtazama mtu wa saba Chama, mpira huu hapa tunafanyaje? Na is obvious uwezo wake wa kufikiri umeonekana kuwa ni mkubwa, lakini uwezo wake pia kufanya maamuzi ambayo yanaonekana kuwa sahihi kwa namna ambavyo timu inatakiwa kumove umeonekana kuwa mkubwa. Kwa nafikiri hivyo anavyorejea kule kwao, anaweza akawa anajua zaidi namna ambavyo Nkana anacheza. Kwa hiyo akaenda kujua ni kitu gani ambacho anatakiwa kufanya uwanjani kuisaidia timu yake. Lakini pia umemzungumzia Hassan Kessy Ramadhan, inaweza ikawa nafikirika kwamba anaweza akawasaidia opponents namna ya kukabiliana na Simba, lakini nafikiri inamhitaji kuwa amewatazama Simba msimu huu kuliko kuwa claim wale wa msimu uliopita, kwa sababu ukiangalia kwa mabadiliko ya dhambi yametokea,
Okay, Bemilengo, tuna mengi sana ya kuweza kuzungumza kuhusiana na hilo kulingana na mchezo wenyewe ulivyokuwa mkubwa wa Simba na Nkana, lakini pia tuna mchezo mwingine wa kimataifa ambao tunapaswa kuweza kuzungumza na ni mchezo kati ya KCCA ambao walikuwa nyumbani dhidi ya Mtibwa Sugar, mabingwa watetezi wa Azam Sports Federation Cup, ambao wanakwenda kule kuweza kung'amua ama kuweza kuchanga karata zao kutafuta hatua inayofuata ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa kuangalia mchezo wa Mtibwa Sugar, Michael Johnson, KCCA na rekodi yao ya kuwa wagumu katika uwanja wao wa nyumbani inaweza ikawa ni tishio kwa Mtibwa katika mchezo huu.
Kabisa kabisa, KCCA wamekuwa bora sana, lakini pia unaona hata kikosi chao kimekuwa kikienda mara kwa mara kwenye haya mashindano na kimekuwa kikifika hatua kadhaa, lakini pia ukiangalia pia hata performance ya mchezaji mmoja mmoja wa KCCA
Ukiangalia katika hii michezo ambayo KCCA amecheza nyumbani michezo yake mitano ya mwisho akashinda 1-0, lakini akaja akashinda tena 1-0, akashinda 2-0 dhidi ya Al Ahly, akaja akapoteza dhidi ya Esperance ambaye ni bingwa na akaja akamfunga Township Rollers.
ambaye ni bingwa wa Afrika.
Kwa hiyo mchezo mmoja tu wa kimataifa ndio ameweza kupoteza katika uwanja wa nyumbani dhidi ya bingwa Esperance de Tunis.
na unaona naam. Yani unaona pia amemfunga Al Ahly hapo, lakini pia
Al Ahly kapotea tena. So unajua sio kufungwa, unajua kuna kufungwa na kufungwa goli 2-0.
amepotea, kapotea yani
Yani Al Ahly alifungwa goli 2-0.
kwa sifuri, yani Al Ahly ameshindwa kufunga, yani wameshindwa kufunga kitu ambacho kupata goli.
Finalist wameshindwa kupata goli.
Kwa hiyo unaweza kuona kabisa, na hata mechi aliyopoteza amepoteza dhidi ya Esperance de Tunis ambao pia ni mabingwa. Yani aina
Na out of those 5 games wameruhusu goli moja peke yake.
defense pia iko inaonekana iko vizuri sana. Defense iko vizuri, lakini pia unaangalia pia wana uwezo wa kufunga. Yani hiyo ni sifa nyingine pia. Wakati mwingine unaweza ukawa una defense alafu kufunga ufungi, mwisho wa siku mnatoka suluhu. Kwa hiyo unaweza kuangalia wamefunga karibu mchezo katika mechi zao za nyumbani goli 5 katika michezo mitano. Kwa hiyo hii inakuonyesha kabisa kwamba wastani wao pia wa kufunga ni mzuri, na hata pia unaangalia pia
Wafanyaje sasa Mtibwa kuweza kuikabili KCCA ya namna hii ambayo imekuwa iko hivyo nyumbani?
cha msingi ni kupambana tu, kwa sababu mwisho wa siku huwezi kusema unaenda kupaki basi. Ukipaki basi unawapa wenzako nafasi ya kucheza. Unaweza kuzuia dakika 90, unaweza kujikuta unafungwa mengi. Kwa hiyo lazima pia kama wanakwenda, kwanza wawaheshimu KCCA kwamba ni timu ambayo kiukweli, na hiyo iko wazi kwamba wako mbele zaidi yao.
Lakini pili, unaona kabisa kwamba Mtibwa wamekuwa mara nyingi sana hawajapata nafasi ya kwenda kushiriki. Unakumbuka pia ile sakata lao la 2003 dhidi ya Santos, baada ya kutokwenda kule kurudia mechi ya pili ndo akapata ile adhabu, lakini tangu pale hawajawahi kwenda kushiriki tena mashindano kama haya. Kwa kawaida na aina ya wachezaji ambao wako Mtibwa, hawana uzoefu huo kwa sababu hawaendi mara kwa mara, lakini safari wamepata ni sehemu ya kwenda kucheza, lakini pia lazima pia wajue wanakwenda kucheza na KCCA, ina mwalimu mzuri Mike Mutebi, lakini pia ina wachezaji wazuri, yuko Saddam pale midfield, yuko Okelo yule bwana mdogo anacheza winga ya kulia, anacheza orthodox, anatokea kulia lakini anatumia mguu wa kushoto. Kuna wachezaji wazuri sana, lakini kwa hiyo lazima pia waangalie tunakwenda kucheza na timu aina gani, lakini pia hiyo isiwafanye wakaenda wakapaki basi. Lazima wacheze, lakini wanacheza kwa nidhamu, kwa sababu unajua kabisa unacheza na opponent ambaye ana uwezo wa kutumia nafasi, lakini pia rekodi zimeonekana hapa kwamba wao wako bora kiasi gani katika uwanja wa nyumbani wa Mandela. Kwa hiyo nadhani kwa Mtibwa wanatakiwa tu wakapambane, ingawa wanaonekana kama ni kweli hii mechi unaiona Mtibwa kama wanakuwa kama hawapewi nafasi. Sio tu hawapewi nafasi kwa sababu watu wameamua, hawapewi, wanakuwa kama hawapewi nafasi kwa sababu ya rekodi ya hizi timu. Kwa hiyo ni nafasi yao pia kuweza kutengeneza kujulikana kwao, kuprove sasa, kwa prove watu wrong kwamba mnachokifikiria sio sahihi.
Na kuprove watu wrong.
Kwa hiyo unaweza kuona mechi ya kwanza ambayo walicheza, timu ya kwanza ambayo walikutana nayo ilikuwa ni timu kama ambavyo ilikuwa, yani haikuwa ngumu kihivyo, haikuwa ni timu ambayo inatishia, lakini bado mwisho wa siku lazima pia uwape credit Mtibwa kwa sababu wameweza kufanikiwa, kwa sababu mwisho wa siku wameweza kuitoa hiyo timu. Lakini kwa KCCA mechi ya kwanza wanacheza ugenini, inaweza kuwa advantage kwao, kwa maana kwamba kama wataweza kupata kufanikiwa kushinda ama kupata hata sare, inaweza kuwasaidia wao kuja kumaliza mchezo hapa Dar es Salaam. Lakini nafikiri utakuwa ni mchezo mgumu sana kwao, lakini pia kwa KCCA, unajua wakati mwingine pia unapokutana na timu ambayo KCCA naamini hawajaifuatilia sana Mtibwa kabla, baada ya kuona wamepangwa nayo ndo wakaanza kuanza pengine kuifikiria kwamba Mtibwa ni timu gani, ina wachezaji wa namna gani. Kwa hiyo hata wao pia nao wataingia wakijua kabisa. Unajua unapocheza na yaani unasema unapokwenda vitani alafu hujui adui yako yukoje, au pengine unaenda kupigana naye yukoje.
Kumjua adui ni hatua ya kwanza kuweza kushinda vita.
Naam. Kwa hiyo hiyo, lakini pia lazima pia upate wakati mgumu kwa sababu hivi hapa karibuni Mtibwa hajacheza sana. Kwa hiyo labda pengine watafute klipu za Mtibwa kwamba wanachezaje, mchezaji gani anatakiwa kuangaliwa na vitu kama hivyo. Lakini KCCA wao nafikiri kila mmoja anaijua. Unapokuja Afrika Mashariki na Kati, KCCA unapokuja kwenye mashindano ya Afrika mara nyingi sana wamekuwa wakifika katika hatua ambazo zinaridhisha.
Bemelengo, kiwango cha Jafari Kibaya na Haruna Chanongo tunaweza tukakipa ama tukatoa nafasi gani kutokana na jinsi ambavyo wamekuwa wakicheza, Kibaya aking'ara sana katika mchezo wa kwanza hapa Chamazi, lakini pia Chanongo akitokea bench katika mchezo uliopita na akenda akaweza kufunga bao ambalo liliipa ushindi Mtibwa katika mchezo wa kule ugenini. Nafasi gani tunatoa katika viwango vya wachezaji hawa wawili kuelekea mchezo huu dhidi ya KCCA?
Nafikiri kikubwa ambacho wanakihitaji wao ni kuwa na mwendelezo, kwa sababu ukimwangalia Kibaya nafikiri kabla ya msimu uliopita alikuwa Mtibwa, akaenda Kagera Sugar ambako alianza kuwa na kiwango bora, lakini akaonekana anasumbuliwa na majeruhi kabla ya kurejea Mtibwa msimu huu. Kwa ni mtu ambaye alikuwa mwanzo hapewi nafasi sana mbele ya kina Stahimili Mbonda, kina Kevin Kongo Sabato, lakini wazo ukimuona kwa namna ambavyo anacheza katika idara ya ushambuliaji, ni mshambuliaji ambaye ana uwezo mkubwa, ana uwezo mzuri wa kupiga, akili yake inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo kwa mchezo wa kwanza wa kimataifa ambao mwalimu Zuberi Katwila aliamua kumpa nafasi, akaenda kumuonyesha kwamba ana kitu kubwa ambacho naweza nikakifanya, akafunga hat-trick kwenye hiyo mechi, kitu ambacho nafikiri kitakwenda kummotivate mwalimu Zuberi Katwila kumpa nafasi kwenye mchezo mwingine. Na kama ambavyo nimesema kwamba ukimwangalia kwa aina yake ya uchezaji ni mshambuliaji ambaye anaonekana kuwa na uwezo mkubwa. Kwa nafikiri hata kwenye huo mchezo kama anaweza akapata nafasi nzuri, ana uwezo wa kuzitumia. Haruna Chanongo naye amekuwa in and out kwenye kikosi, mara chache sana anapata nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza. Lakini utakumbuka huyu mchezaji ambaye naweza nikasema ana maturity kubwa kwa sababu amecheza kwa muda mrefu kidogo, alikuwa Simba kwa generation ile akina Mkude. Nafikiri alikwenda kufanya majaribio TP Mazembe akarejea, alikuwa stand pia akiwa na Buubwa kwenye kiwango bora sana.
TP Mazembe akiwa na Ubwa.
Kwa nafikiri akiwa ni Mtibwa ile maturity yake inaweza ikaenda kuongeza kitu kwenye timu, na nimemsikia Zuberi Katwila anazungumza kwamba hata Henry Joseph pia ameongezwa kwenye kikosi, kitu ambacho kwa mzoefu kama huyu inawezekana asicheze kwenye kikosi cha kwanza, lakini akawa na kitu kikubwa cha kuzungumza na hawa vijana, ni kitu gani cha kufanya kwenye hii michezo aina hii ambayo wanatakiwa kutumia vema hii michezo miwili kuona namna gani ambavyo unapata mafanikio kusogea hatua inayofuata. Kwa hiyo ukiangalia Mtibwa, ukiacha hata wachezaji wawili in general na vijana wengi ambao wanaonekana kuwa na vipaji vikubwa, kitu ambacho kinaweza kikawa kinakosekana ni uzoefu tu wa mchezaji mmoja mmoja, lakini in terms of talents wanaonekana kwa vizuri, akina Salum Kihimbwa, Ismail Adan. Swala ni namna gani ambavyo wao sasa Wanaweza akaenda kuprove katika hii level nyingine. Wamesha prove katika soka la hapa nyumbani TPL, kila mtu ana appreciate uwezo wao, ndio maana wao ndo mabingwa wa kombe la FA Azam Sports Federation kutokana na uwezo mkubwa waliokuwa nao msimu uliopita mpaka wanapata hii nafasi. Kwa nafikiri kikubwa ni kwenda kuprove kwenye hii level nyingine ya mashindano ya kimataifa kwamba still ni vijana ambao wanaonekana kuwa na ubora mkubwa. Anazungumzwa kibaya kwa sababu kwenye mchezo wa kwanza wa kimataifa aliprove kwa kufanya hivyo. Kwa hiyo mechi ambayo anakwenda kucheza ni mechi ambayo kidogo ni ngumu kwa upande wao kwa sababu ya aina ya timu ambayo wanakutana nayo. KCCA lazima uwape credit, uwape heshima yao kutokana na performance ambayo wamekuwa nayo. Msimu ule wa nyuma yake walikwenda mpaka group stage, hatua ya ligi ya mabingwa. Msimu uliopita group stage kombe la shirikisho, kitu ambacho ukiangalia wachezaji wao ambaye alikuwepo kwenye timu misimu hiyo miwili ana uzoefu wa kutosha kwenye haya mashindano. Kwa hiyo kwa Mtibwa ukiangalia kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Northern Dynamos walikuwa na makosa kidogo kidogo kwenye idara yao ya ushambuliaji kwa namna ambavyo kila mtu alitakiwa kusimama kwenye majukumu, sehemu ya kutoa pasi ama sehemu ya kufunga, lakini nafikiri mwalimu akifanyia kazi watakuwa vizuri.
Okay. Milengo, tukomelee hapo kwenye ishu ya Mtibwa Sugar dhidi ya KCCA. Yetu sisi ni support kwa wale ambao watafanikiwa kwenda kule nchini Uganda kwenda kutoa support kwa Mtibwa, lakini kwa wale ambao wanaishi huko nchini Uganda pia ni nafasi yao ya kwenda kuisupport Mtibwa kama jinsi ilivyokuwa kule Shelisheli. Watanzania wengi waliweza kujitokeza kuweza kuipa support Mtibwa, na Uganda ni hapo tu karibu, ukichukua basi unafika.
Na Uganda sio mbali.
Lakini pia kwa Simba Sports Club ni kuiombea kila la heri timu zote mbili katika michuano hii ya kimataifa, ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho kwa upande wa Mtibwa Sugar. Hayo ni kuhusiana na michezo hiyo miwili ya kimataifa kwa Simba na Mtibwa, na tuondoke hapo na turejee sasa nyumbani katika draw ya Azam Sports Federation Cup ambayo imefanyika na ikihusisha sasa timu za ligi kuu soka Tanzania bara. Hii ni katika ile hatua ya tatu ambayo sasa inahusisha timu za ligi kuu baada ya kufanyika hatua hizo mbili ambazo zilikuwa zinahusisha timu za daraja la pili na daraja la kwanza, na sasa mambo yanaonekana kuwa ya moto haswa kweli kweli. Hii ndio draw ama michezo ya Azam Sports Federation Cup inakwenda kuchezwa, lakini ukiangalia kwa haraka haraka, Namungo dhidi ya Sahare au Deportivo ambao bado mchezo wao haujachezwa, Kagera Sugar dhidi ya Geita ama Electricity, lakini Mtibwa dhidi ya Kiluvya United hiyo tayari imekwisha eleweka. Lipuli Vana Paluhengo dhidi ya Laila FC na Stand United Chama la Wana dhidi ya Shanti, moja kati ya michezo ambayo ni mizuri pia kuweza kuitazama. Coastal Union Wagosi wa Kaya Wagosi wa Ndima dhidi ya Changanyikeni ama Bega FC, itakuja kujulikana baadaye ni nani. Reha FC dhidi ya Zakhem ama Mkamba, lakini Reha FC dhidi ya Mkamba ama Zakhem, lakini Majimaji FC dhidi ya Toto Africans ama Gipco. Lakini michezo mingine Boma FC dhidi ya Njombe Mji, Mwadui dhidi ya Pan African ama Villa Squad, Green Warriors ambao waliondosha Simba katika mchezo wa kwanza kabisa wa hatua kama hii msimu uliopita, walikuwa wakicheza dhidi ya Cosmopolitan, na Rhino Rangers ambao wao wenyewe watakuwa wakisubiri kati ya Nyamungo ama Bulyanhulu. KMC dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo ambao utakuwa ukihusisha timu za ligi kuu tupu, kimbunge hicho. Polisi Tanzania dhidi ya Forest ama Kill Heroes, Azam FC dhidi ya Madini ama Stand Babati, na Mbeya Kwanza dhidi ya Majimaji Rangers ama Moro Kids. Hiyo ndio michezo ya kombe la Azam Sports Federation Cup ambayo bingwa wake mtetezi ni Mtibwa Sugar anayeshiriki kombe la shirikisho hivi sasa. Kwa kuangalia hii draw ambayo tumeweza kuiona hapo, ukiangalia kwa upande wa hizi timu tatu kwa maana ya Simba, Yanga pamoja na Azam FC, zenyewe zote zitakuwa zikiwania kwenda katika hatua inayofuata zikiwa hapa hapa Dar es Salaam. Kwanza tujaribu kuangalia hii hatua kwa upana wake, inaweza ikawa ni hatua yenye umoto kiasi gani sasa ikihusisha timu za ligi kuu?
Hatua ni ngumu kwa sababu ukiangalia hii ni yani kama ni mwalimu, hii ni plani ya muda mfupi. Yani kwa sababu hapa hakuna kwamba tutarudiana, ukipigwa unakwenda nje. Kwa hiyo ni nafasi nyingine pia kwa hivi vilabu kuweza kutengeneza mazingira. Simba msimu uliopita Green Warriors waliwashangaza Simba mapema tu akawaondoa, kitu ambacho watu wengi hawakuweza kumpa nafasi Simba. Lakini pia unakumbuka Reha wale Ihefu jinsi walivyowasumbua Yanga mpaka kwenda kwenye penalty.
Yeah.
Hakuna mtu ambaye alikuwa anajua kama mechi inaweza ikafikia kule.
Hatari.
Lakini ukiangalia pia changamoto inayotokana hapa ni kwamba tayari Kila timu inataka kujionyesha kwamba tunaweza, na hata ukiangalia uzuri ni kwamba kuna timu mpaka zinatoka kwenye ngazi ya wilaya.
Michael, tuangalie hizi ambazo zimesalia kwa sababu michezo ni mingi, tuangalie hizi ambazo zimesalia. Geita Gold dhidi ya Biashara United, Ruvu Shooting dhidi ya Mukoba ama Mighty Elephant, Yanga Sports Club dhidi ya Ihefu ama Tukuyu. Anaweza akarudia tena yale ya shida ile ambayo imetokea. Kama endapo Tukuyu atakubali kufungwa na Ihefu, basi anaweza kushuhudia mchezo mwingine kati ya Ihefu na Yanga. Singida United dhidi ya Arusha FC, Dodoma Football Club dhidi ya Kasulu Stars ama Homeboys, Sharp Strikers hawa nao wagosi hawa ama Usalama dhidi ya Friends Rangers, Mufindi dhidi ya Alliance, mchezo mwingine pia mzuri huu, Mbeya City dhidi ya Mgambo Shooting. Hiyo ni michezo mingine ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Haya, shughuli kama jinsi ambavyo tumeweza kuiona Bemilengo katika michezo hii ambayo hii ya hapa mwisho, ukiangalia Forest ama Kill Heroes dhidi ya Polisi Tanzania, tumekusha itazama.
Naam.
Majimaji Rangers ama Moro Kids dhidi ya Mbeya Kwanza. Ukitazama hii michezo yote ukiangalia, unafikiri kunaweza kukawa na maajabu yale ya timu kutoka madaraja ya chini, kwa maana tofauti na ligi kuu, kuja tena kushangaza ulimwengu na kuweza kusumbua timu za ligi kuu soka Tanzania bara?
It's more likely inaweza kutokea kwa sababu nafikiri ya kilichotokea msimu uliopita, kwa sababu inawezekana watu wakawa wanataka kuwa na mwendelezo, yani kwamba kama mtu fulani msimu uliopita aliweza, why not sisi msimu huu tusiweze? Kwa hiyo hata ukiangalia kwa msimu uliopita kilichotokea, walioweza waliweza dhidi ya hao Giants. Utakumbuka Green Warriors anamtoa Simba, kitu ambacho watu wengi hawakutarajia, lakini ilikuwa ni kitu ambacho unaona hata timu ndogo zikaanza kuinuka kuanzia pale. EF walichokifanya dhidi ya Young Africans.
Na kitu cha kidogo ambacho ni coincidence ni kwamba msimu uliopita Simba alikutana na Green Warriors, mashujaa wa kijani, lakini msimu huu wanakutana na mashujaa tu ya Kigoma.
Mashujaa kijana. Mashujaa tu. Kwa hiyo ukiangalia hapo Ngoda ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu ni mechi ambayo timu za chini zinaweza zikawa zinaamini kwamba tunatakiwa kwenda kudedicate kila tulicho nacho kwenye dakika 90 kuhakikisha kwamba tunaweka kwanza historia. Tunazungumzwa sana pia kwamba umeitoa timu kubwa, lakini pia unapata nafasi ya kusogea mbele kwenye hayo mashindano, kitu ambacho kinawapa credit. Lakini pia huwa inatokea inakuja kuwezekana kwa sababu ya ile self motivation ya kila mchezaji. Utakumbuka haya ni mashindano ambayo mchezaji ana uhakika wa kuonekana kwa sababu mashindano yanaonekana kwa hizo timu ndogo ambazo mechi zao hazipati fursa ya kuonekana. Kwa hiyo mchezaji anaamini kabisa nikienda kuperform kuonesha ubora mkubwa inaweza ikawa ni fursa kwangu kuonekana. Utamkumbuka Awesu Awesu dhidi ya Simba akiwa Madini, alionyesha ubora mkubwa na watu wote wakamuona kutokea pale.
Sana.
Msimu uliofuata akaenda kujiunga na Mwadui. Kwa hiyo inawezekana kwanza ikawa ni timu kama timu kuamini kwamba hichi kinawezekana kwa sababu kuna watu waliweza msimu uliopita. Kwa kubwa ni kujiandaa kwa hizo dakika 90 kwenda kufanya kitu ambacho kinaweza ikawa na impact kubwa kwa ajili yetu, lakini kwa mchezaji mmoja mmoja akiamini kwamba nikienda kupambana inawezekana ikawa ni wakati wa kubadilisha career yangu, kuondoka hapa nilipo kwenye klabu ndogo kwenda kwenye klabu kubwa, kwa sababu in fact kuna wachezaji wana uwezo mkubwa na viwango vizuri wapo kwenye klabu ambazo ni za daraja la chini, kwa sababu tu hawajapata fursa ya kuonekana kwenye timu za madaraja makubwa. Kwa hiyo akipata nafasi inawezekana.
Bebelengo tuhamie kwenye namna ambavyo draw hii imefanyika kwa uwazi kabisa tangu hatua ya awali. Hii inaweza ikawa na tija gani ama inaweza ikawa na utamu gani sasa kwenye hii michuano kuelekea katika hatua hii ya tatu ambayo inafuata, Michael?
Kwanza unajua draw kama hii, yani tayari kila mmoja ambaye anahusika hapa, kwa maana hizi timu zote tayari kila mmoja anaona kabisa kwamba draw imekuwa ni ya halali, kwa hiyo nakwenda kucheza, sijaonewa, sijawekewa timu ambayo pengine ingekuwa imepangwa, lakini kila mmoja alikuwa anaona. Kwa uzuri ni kwamba draw ilikuwa live na jinsi ambavyo mambo yalikuwa yanafanyika yalikuwa yanaonekana hapo. Kwa hiyo ni kila timu na hata pia wahusika wakati wanaulizwa nini ambacho kimeenda kutokea, kila mmoja anaonekana kabisa kwamba ameridhishwa na draw jinsi ilivyokwenda. Kwa hiyo hii inatoa moja kwa moja nafasi kwamba mashindano hata kama unakuja unafungwa unaondolewa, unakuwa umeridhika kwamba draw ilienda sawa. Tuliona mchakato mzima ulivyokwenda. Kwa hiyo tumefungwa kutokana tu na kwamba mistake tumezifanya, next time tunaweza tukafanya hivi na hivi. Lakini hata ukiangalia pia mashindano yenyewe, ukiachana pia na ubora wa mashindano haya, ukiachana na mshindi ambaye anakwenda kuwakilisha nchi kombe la shirikisho, kuna nafasi nyingi sana. Mchezaji kama mchezaji anapata nafasi, timu watu walikuwa hawajui F, watu walikuwa hawajui Area C.
Watu walikuwa hawajui labda pengine Green Warriors wamekuja kuijua. Kwa hiyo ni nafasi nyingine pia ya timu kuweza kujitambulisha, lakini pia baadhi ya wachezaji kuweza pia kutafuta na sehemu nyingine ya kwenda kucheza, hata makocha pia, kwa sababu kama kocha unafika wakati unafanya vizuri, maana yake ni kwamba unapata soko. Mfano mzuri timu kama Buselesele, timu ambayo ilitoka kwenye ngazi ya wilaya, ilikuja ikapambana mpaka ikafika hatua ambayo watu wengi walikuwa wanafikiria kwamba hii timu inakuwaje inafika katika hatua kama hii.
Waliondoka Kagera Sugar kama sijakosea.
Kwa hiyo unaweza kuona kitu kama hicho, ni timu ambayo ilikuja ikafungwa na Mtibwa. Ilikuja ikafungwa na Mtibwa kule kule Mwanza, kule kule Geita, ikafungwa na bingwa.
Kafungwa na bingwa.
Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba walifika mahali wakajionyesha kwamba Buselesele ni timu ambayo inaweza kufanya 1 2 3. Kwa hiyo nafikiri kwa timu zingine, na safari hii mimi binafsi nategemea sana maajabu kuona kwenye haya mashindano, kwa sababu kutokana na mashindano yaliyopita kuna timu tayari zimeshajifunza kwamba tulikosea wapi, next time tufanye kitu gani ili kuweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo naamini kabisa itakuwa na ushindani mkubwa sana.
Okay, hayo ni ya kuhusiana na Azam Sports Federation Cup, ambapo sasa moto umeonekana kuwa wa aina yake katika hatua hii inayofuata ikihusisha sasa timu za ligi kuu soka Tanzania bara, na michuano hiyo baadhi ya michezo unapata kuiona kupitia hapa hapa Azam TV, mahala ambapo ni burudani kwa wote, na kama jinsi ambavyo umeweza kuona ratiba hizo kwa upande wa timu za ligi kuu na zile timu za daraja la kwanza na la pili, lakini Mtibwa Sugar wao wenyewe kama bingwa watetezi wanaanza na Kiluvya. Kwa hiyo tuweze kuangalia ni kitu gani ambacho kinaweza kikajiri katika mchezo huo na michezo mingine ya Azam Sports Federation Cup. Yapo mengi sana ya kuweza kuendelea kukujuza na kuendelea kukupa uchambuzi wake, lakini kwanza tuende katika mapumziko mafupi kisha tutarejea. Tumerejea tena kuendelea na yale ambayo tumeyasaliza katika kipindi hiki cha Viwanjani kwa siku hii ya leo. Bila shaka unaendelea kuwa pamoja nasi kwa ajili ya kuweza kupata kile ambacho tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Mimi ni Ramadhan Goda Alwatan, nipo hapa na Athmani Bimelengo pamoja na Michael Johnson Nguli. Tuendelee na yale ambayo tumesalia nayo na sasa tuhamie kwenye ligi kuu soka Tanzania bara TPL mzunguko wa 16, na kwa matokeo ya michezo ambayo imechezwa katika raundi hii ama mzunguko huu wa 16, hasa Young Africans kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Biashara United uwanja wa Taifa Dar es Salaam, katika mchezo ambao ulikuwa ni mgumu kweli kweli. Lakini mchezo mwingine ulikuwa ni kule Mkwakwani, Coastal Union wakiendeleza matokeo ya kutofungwa baada ya kutoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Mbeya City, Mbeya City wakisawazisha. Lakini pia mchezo mwingine ambao ulimalizika kwa sare bila kufungana ni Tanzania Prisons dhidi ya Ndanda Sports Club wanakuchele. Sare nyingine ilipatikana kule Mwanza kwenye mchezo kati ya Mbao FC dhidi ya African Lyon, lakini KMC wao wakatoka sare ya mabao 2-2 dhidi ya Azam FC katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Lipuli wana Paluhengo wakaweza kushinda mabao 2-1 dhidi ya wapapasaji Ruvu Shooting, na Singida United wakakubali kichapo nyumbani cha bao 1-0 kutoka kwa chama la wana Stand United. Kagera Sugar wakiwa Kaitaba wakatumia vyema uwanja nyumbani kuweza kushinda bao 1-0 dhidi ya Alliance Football Club. Tuanze kuangalia mchezo kati ya Young Africans ambao waliweza kushinda 2-1 dhidi ya Biashara wakitokea nyuma kwa mara nyingine tena. Hii ikiwa ni mfululizo wa comeback.
Naam.
Tanzania Prisons kule walitangulia na hatimaye wakaja wakaibuka na ushindi Yanga mabao 3-1, na uwanja wa Taifa Dar es Salaam wanatangulia Biashara United, lakini baadaye Young Africans wanatokea nyuma na kufanya comeback nyingine, hatimaye kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Michael.
Ukianza kuangalia Yanga performance yao ndani ya uwanja wa Taifa wamekuwa bora sana. Ukiangalia michezo 8 wameweza kushinda michezo hiyo. Ukiangalia michezo 8 ambayo wamecheza pale, michezo 9 ambao wamecheza pale uwanja wa Taifa, wametoa sare mchezo mmoja tu dhidi ya Ndanda. Michezo yote wameshinda.
Michezo miwili katika michezo 10 imetoa sare michezo miwili, wa Simba bila bila na Wandanda 1-1.
Wametoa sare na Ndanda na wa Simba na Ndanda, na nilikuwa nimesahau wa Simba. Ukiona hivi wa Ndanda ndo walishindwa kufunga. Wa Simba ndo walishindwa kufunga kwa maana ya 0-0. Lakini michezo mingine yote ambayo walibakia kwa maana michezo 8 yote waliweza kufunga ndani ya uwanja wa Taifa. Ni moja kati ya performance nzuri sana. Hata ukiangalia jumla ya michezo hiyo niliyoitaja wamefunga goli 19.
Kwa hiyo unaonyesha kabisa kwamba Yanga ndani ya taifa wamekuwa bora sana, lakini ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi walikuwa hawatarajii. Wengi walitegemea kwamba Yanga kutokana pia na changamoto ambazo wanakumbana nazo, aina ya kikosi ambacho kipo kwenye timu ile, ilionekana kama vile timu inaweza kaenda, yani unaiangalia unaona kama vile timu inaweza ikaanguka muda wote, lakini imekuwa ikisonga. Tunaona pia hata performance ya mchezaji kama Heritier Makambo amekuwa na uwezo mkubwa sana. Michezo karibia takriban michezo minne mitano ya mwisho yote ameweza kufunga. Sasa kwa mshambuliaji ile inakuonyesha kabisa kwamba anaendelea kuimprove, lakini pia sifa kubwa ziende kwa mwalimu Mwinyi ambaye anaonekana kabisa pamoja na changamoto ambazo zipo kwenye kikosi, bado timu yake inaweza kupambana, ingawa mwisho wa siku unaweza kuona timu kama Biashara wao wana hali mbaya mpaka sasa hivi wameshinda mchezo mmoja tu, tena mchezo wenyewe wameshinda wa kwanza
Wa kwanza kabisa wa msimu dhidi ya Singida.
Dhidi ya Singida.
kabisa wa msimu dhidi ya Singida, Singida ambao nao pia hawana wakati mzuri.
Tena ugenini na mvua.
Kwa hiyo tena ugenini na Mfua ambako kwa Singida pia nafikiri bado hilo swala bado limekuwa sio zuri, kwa sababu Singida na Mfua pamekuwa kama vile ugenini nyumbani hapaeleweki kwamba Singida yuko nyumbani ama yuko ugenini. Lakini ukiangalia pia performance ya timu nzima ya kikosi kizima cha Yanga, unaona kabisa kwamba bado wana kitu cha kuweza kuprove, cha kuweza kuwafanya wao pia waendelee kuzungumzwa kama pia ni timu ambayo wanasema ile timu ambayo ukizungumza timu ambazo zinaweza kuwa mabingwa, basi huwezi kuwaacha Yanga kama huwezi kuacha Yanga kuwataja kwa sababu ya performance ambayo wameionyesha mpaka sasa hivi. Ingawa kikosi chao wakati mwingine unaona watu wengi wanasema mbona kama wanashinda kibahati bahati, yani timu inacheza tu wanashinda kibahati bahati. Hapana, Mwalimu Mwinyi anaonekana kile anachokielekeza kinafanya kazi na mwisho wa siku unapata matokeo. Wakati mwingine unatakiwa upate pointi 3 kwanza, alafu timu imechezaje ndio inakuja baadaye.
Athmani, tunaweza kuzungumziaje kitendo cha Young Africans kama vile kucharuka baada ya kuchokozwa? Kwa sababu tuliona mchezo dhidi ya Tanzania Prisons wakifanya hivyo na mchezo dhidi ya Biashara wakifanya hivyo, mpaka baadaye kuja kusubiri mabao mawili yaweze kuwapa ushindi wa 2-1 katika uwanja wa Taifa dhidi ya Biashara United. Kitendo cha wao kusubiri kutokea nyuma katika michezo hii miwili ya mwisho.
Ukiangalia nafikiri ni baadhi ya makosa ambayo yanatokea yanafanyika kwenye dakika za mwanzo kabla wao kufungwa, ambao wanagharimu wanaongozwa bao, lakini still baada ya kufungwa unaona reaction yao inakuonyesha kabisa ni reaction ya timu ambayo inahitaji kufanya kitu, reaction ya timu ambayo naweza nikasema ni timu yenye karibu ya kushinda ubingwa, kwa sababu siku zote huwa haikubali kuwa inapoteza mchezo katika mazingira ambayo still bado wanaona kuna nafasi ya kupambana. Baada ya kufungwa goli unaona kabisa ni timu ambayo kutokana na uwezo mkubwa walionao wanaweza kuwa na ile calmness, wakajua ni kwa namna gani ambao wanatakiwa kuendelea kuishi kwenye game plan yao, kutengeneza nafasi, kwa namna gani ambavyo wanafunga. Umezungumza dhidi ya Tanzania Prison, mechi ambayo ilikuwa inaonekana kuwa ngumu kwa wao, hasa kutokana pia na hali ya uwanja kwa namna ambavyo ilivyokuwa, lakini bado still upambanaji ulionekana kuwa mkubwa, kila mchezaji akionekana kuwa determined kuhitaji timu yake kuisaidia kupata matokeo. Bahati nzuri wakaenda kupata ushindi wa magoli 3 katika mazingira ambayo unaona mtu kama Mistambo ambaye alikuwa anakaa bench muda mwingi anakuja anaingia, zinatengenezwa nafasi mbili, inatengenezwa nafasi ya kwanza anakwenda kuitumia vizuri, lakini nafasi ya pili makosa ya mlinzi James Mwasota anatumia vizuri na kwenda kufunga goli la pili, kitu ambacho unaona kabisa licha ya yeye kukaa bench wakati ukiwa anategemea kwamba atakuwa na lose kwa maana ya kutokupata game time, lakini anaingia anaonekana kuwa very determined, anasaidia timu kupata matokeo dhidi ya Biashara. Pia wanaendelea kuwa na reaction ambayo wanatakiwa kuwa nayo mtu ambaye anahitaji ubingwa. Baada ya kufunga goli la kwanza wanatulia, wanaangalia namna ambavyo wakaendelea kuwa na mipango yao kwenda kufunga. Kwa nafikiri hicho ndio kitu ambacho kinaonekana kwa bora kwa upande wao. Kuna timu ambayo licha ya kutangulia unaweza ukaona wakarelax, wakaona kwamba still bado wanatakiwa kucheza vile ambavyo wanacheza, lakini kwa Yanga wanaonekana kureact, kuhitaji kuwa mbele muda wote.
Okay, Michael, Azam FC walikwamia wapi dhidi ya KMC wakiwa walikuwa na nafasi ya kuweza kupanda tena kwenye kilele cha msimamo wa ligi, lakini baadaye wanakuja wanavutwa shati na kulazimisha sare ya mabao 2-2 dhidi ya KMC uwanja wa Uhuru.
KMC kwenye ule mchezo kama wangekuwa na watu ambao wanaweza kumalizia nafasi, basi Azam FC alikuwa hawezi kutoka salama, kwa sababu ukiangalia moja kati ya mechi ambazo Azam FC defense yake imefanya makosa makubwa sana au mengi kwenye mchezo mmoja ulikuwa ni mchezo ule. Agrey Morris pamoja na Yakub Mohamed kiukweli hawakuwa katika mchezo mzuri. Na hata unaangalia pia KMC walikuwa wazuri sana kwenye ule mchezo, walitengeneza nafasi nyingi, lakini pia kumalizia ndio ilikuwa changamoto. Ndio maana pia nimeona Mohamed Rashid amekwenda kwa mkopo, amekwenda KMC, pengine anaweza kuwasaidia kutengeneza nafasi kama hizi.
KMC ya
Ni mara chache sana kuona timu kama Azam FC ambayo imekuwa na rekodi ya defense bora, juzi ndio imeharibu rekodi yake ya defense bora, imeruhusu bao mbili na imeweza kuiacha Simba bado ikiwa ina goli 4 tu zilizofungwa.
kuruhusu mabao mawili.
Kwa hiyo ni moja kati ya makosa ambayo yalifanyika mengi sana kwa ndani ya Azam FC, ingawa nafikiri bado Azam FC ugenini amekuwa anachechemea. Ukiangalia michezo 7 aliyocheza ugenini, ameshinda michezo 4, amepata sare 3.
Sio rekodi mbaya sana ukilinganisha na timu zingine, lakini sio nzuri sana kwa sababu Azam FC mwisho wa siku ukianza kutaja title contenders, Azam FC unamweka.
Na pia sio nzuri sana. Yeah.
Sasa unaanza kuona pia dhidi ya KMC, timu ambayo ni timu nzuri lakini bado haina matokeo mazuri.
Walitoka sare dhidi ya Mwadui kule Kishapu na wakatoka sare nyingine dhidi ya Biashara kule Musoma.
Biashara ilikuwa biashara ndo mechi ambayo walikuwa hawajafunga katika mechi zote za away, mechi ya Biashara ndo aliweza kutoka slow. Kwa hiyo unaweza kuona ni moja kati ya timu ambayo wengi walikuwa wanaipa matokeo Azam FC kwa sababu ya performance yake, rekodi zake mpaka sasa hivi, lakini kwenye mchezo huu kiukweli walikuwa na makosa mengi sana ambayo waliyafanya kwenye defense. Kama KMC angeweza kuwa na washambuliaji wazuri au watumiaji wazuri wa nafasi, naona kabisa kwamba Azam FC alikuwa anakwenda kupoteza hii mechi. Lakini ndio hivyo, wakati mwingine unapokuwa na wachezaji wazoefu, Donald Ngoma unaona hata goli alilofunga, lakini pia Mudathir Yahya alikuwa bora sana katika eneo la kiungo.
Okay, Tanzania Prisons bado inasaka ushindi wake wa kwanza tangu iweze kushinda Septemba mosi dhidi ya Alliance. Mpaka sasa bado wanatafuta ushindi mwingine kutoka kwenye tangu mchezo huo. Hatima yao kwenye TPL ikoje?
Licha ya matatizo mengine walionayo, labda kwenye idara nyingine, labda idara ya ulinzi ambayo inaonekana haiko outstanding kama walivyokuwa msimu uliopita, imekuwa na makosa kidogo, haina ule ubora ambao walikuwa nao msimu uliopita. Hata idara ya kiungo as well, hata kama kuna baadhi ya mapungufu ambayo wako nayo, lakini ni swala ambalo liko wazi kwamba idara ya ushambuliaji inawaangusha kwa kiasi kikubwa. Washambuliaji ambao wanaonekana kuwa nao, Jeremia Juma, Kevin Friday, Ramadhani Bata, bado still unaona namna ambavyo wana struggle kuona namna gani ambavyo wanaweza kuwa na uwezo wa kufunga. Kwa hiyo ili uweze kushinda mchezo inakuhitaji kwanza uweze kufunga goli ili uweze kupata matokeo. Mechi yao dhidi ya Ndanda ilimalizika kwa suluhu, hawajafunga wala hawajafungwa, kitu ambacho safu ya ulinzi imefanya kazi kwa asilimia 100 kwa maana ya kukeep clean sheet, lakini idara ya ushambuliaji ikaenda kuangusha, ikaendelea na mwendelezo ambao wamekuwa nao wa kuto kufunga kwenye baadhi ya michezo. Kwa nafikiri hicho ndo ambacho kinaumiza kwa kiasi kubwa, na nafikiri hata wakati huu wa dirisha la usajili ni kitu ambacho wangetakiwa kukitazama, namna ambavyo wanakwenda kupata watu ambao wanaweza wakawa na uwezo mzuri wa kufunga. Ramadhani Bata, Jeremia Juma ambaye msimu mmoja kabla msimu uliomalizika alikuwa mfungaji bora akiwa na magoli 10 kabla Mohamed Rashid, lakini baada ya kurejea inaonekana ile fomu ambayo alikuwa nao kipindi kile ni kama ana struggle kuweza kuirejesha. Kevin Friday amekuwa ni average player hivi ambaye huwezi ukamtegemea moja kwa moja kwamba labda kwa michezo mitatu atakufungia hata goli moja, michezo minne atafunga hata goli moja. Kwa nafikiri wao tatizo lao kubwa ndo hilo, na ili uweze kushinda mchezo lazima ufunge walau at least goli moja dhidi ya mpinzani.
Hakuna namna ya kuweza kupata alama tatu bila kuweka mpira kambani. Tumeangazia mengi sana ikiwemo michuano ya kimataifa kwa timu mbili za Simba na Mtibwa Sugar, Simba dhidi ya Nkana, lakini Mtibwa wenyewe wakiwa kule nchini Uganda dhidi ya KCCA. Lakini pia tukaangazia draw ya Azam Sports Federation Cup ambayo inaingia katika hatua ya tatu ikihusisha sasa timu za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Ambacho tumekiangalia kingine ni cha Ligi Kuu Soka Tanzania Bara mzunguko wa 16 kwa michezo ambayo imeweza kuchezwa, lakini pia tukifunga hapa na ligi kuu ya mpira wa kikapu kule nchini Marekani maarufu kama NBA. Sina shaka kwamba umeweza kuenjoy yale yote ambayo tumeweza kuandalia kwa siku hii ya leo. Shukrani zangu za dhati kwa wewe ambaye umeweza kuwa mbele ya runinga yako kuanzia tunaanza mpaka sasa tukiwa tunamaliza. Langu jina ni Ramadhan Goda Alwatan. Kwa niaba ya wote ambao wameweza kushiriki kuandaa kipindi hiki, wenzangu hapa studio ni Athmani Bemelengo na Michael Johnson Guli. Uwe na wakati mwema.